Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeweza kushuhudia sakata zima la mrembo Hamisa Mobetto pamoja na msanii DIAMOND Platnumz, namna ambavyo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kuona msanii DIAMOND Platnumz kwa sasa hivi anaona faida ya mtoto wake. Kwa sasa hivi anampatia thamani kubwa sana mtoto wake. Ukiangalia hapo nyuma alimkataa mtoto wake, lakini sasa hivi amekuwa akimsumbua sana Hamisa, amekuwa akitamani kuishi na mtoto wake. Inafikia hatua Hamisa Mobetto anashindwa kabisa kumwelewa DIAMOND kwa sababu DIAMOND anamtishia, anamwambia nitakufungulia kesi mahakamani ili mradi tukapambane huko mahakamani kama hautaki kunipa mtoto wangu. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Msanii DIAMOND alikuwa wapi miaka yote hiyo mpaka mtoto anatimiza umri wa miaka 8? Yeye alikuwepo wapi? Alikuwa anafanya kitu gani? Kwa nini alimkataa mwanzoni? Sasa hivi ameanza kumkubali. Baadhi ya comment au baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza katika caption baada tu ya hiyo habari kusambaa sana kwenye ukurasa wa Instagram, wakiwa wanazungumza kupitia comment, wengine wakiwa wanadai huenda DIAMOND Platnumz ameshaona kabisa Dylan ameshapata baba. Stephane Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye anasimama kama baba kwa Dylan, sio tu kwa Dylan, kwa watoto wote wa Hamisa, yule wa kwanza na huyu wa pili wa msanii DIAMOND Platnumz. Amesimama kama baba, anawapenda kwa pamoja, anawapeleka picnic, anawafanyia hivi, anawafanyia vile. Kiufupi Hamisa Mobetto amepata mume bora. Sasa DIAMOND baada ya kuona hivyo, ni kama vile wivu ukawa unamuingia, akawa anaona kabisa mbona huyu mtoto baadaye atakuja kunisahau, huenda historia zikajirudia. DIAMOND Platnumz yeye hajalelewa na baba, na mpaka leo hii inafikia hatua DIAMOND anamchukia baba yake kwa sababu tu anajua ni baba ambaye alimtelekeza na kumkataa tangu akiwa mdogo. Sasa ukiangalia sasa hivi ni kama vile ile historia ya DIAMOND inaenda kujirudia kwa mtoto wake. Sasa hivi DIAMOND Platnumz ameshaona bana ana kitu cha kufanya, anaweza akafanya chochote ili mradi tu akampata mtoto wake. Na kwa kipindi hiki Hamisa Mobetto ameweza kuzungumza wazi na kudai kwamba DIAMOND amekuwa ni mtu ambaye anapiga simu nyingi sana kuhitaji kumlea mtoto, jambo ambalo kwa yeye Hamisa anakuambia haliwezekani. Amemlea mtoto wake kipindi chote hicho takriban miaka 8 mpaka amefikia umri huu, ndipo DIAMOND anajitokeza na kusema yeye ni baba, amekubali kwamba yeye ni baba wa huyu mtoto, anamtaka mtoto amlee, mambo kama hayo. Hamisa anakuambia ni kitu ambacho kiwezekani, mtoto wake amemzoea sana kwa asilimia kubwa, lakini pia tayari mtoto ameshamzoea baba yake Aziz Ki. Ni kwa nini tena DIAMOND anakuja kumvuruga mtoto na kumfanyia vituko kama hivi? Lakini ukiangalia Hamisa siku ya leo ameweza kuzungumza kitu cha tofauti sana kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Hamisa Mobetto anakuambia baada tu ya yeye kuolewa na Aziz Ki, na Aziz Ki akawa anaonekana kuwajali watoto wa Hamisa, anawapeleka picnic, anawafanyia hivi, anawafanyia vile. Tunaona video zinasambaa mitandaoni. Hamisa mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuposti kuonesha mume wake anawajali na kuwapenda sana watoto wake wawili, yule wa kwanza na huyu Dylan mtoto wa msanii DIAMOND Platnumz. Na Hamisa anakuambia kitu cha tofauti kwa DIAMOND ni kwamba anamuonea wivu Aziz Ki. Hapo nyuma alikuwa hata simu apigi, lakini sasa hivi anapiga simu za mara kwa mara na kuanza kulalamika kwamba kwa nini Azizi anakaa na mtoto wangu, kwa nini anapiga naye picha, kwa nini anachukua naye video, kitu kama hicho. Hamisa anakwambia anakishangaa sana kwa sababu DIAMOND hajawahi kabisa kuonesha wivu kwa huyu mtoto, hajawahi kabisa kumpenda hata siku moja. Ni kwa nini sasa hivi amekuja kuleta wivu, amekuja kuanza kuonesha kwamba yeye eti ndo anajali. Lakini kitu kingine Hamisa amekizungumza, anadai kwamba ilifikia hatua DIAMOND alimpigia simu Aziz Ki. Hamisa anakuambia hajui hata namba zake amepata wapi, akaanza kumtukana matusi, akaanza kumsema vibaya, akaanza kumzungumzia vibaya kwamba achana na mtoto wangu, naomba nisikuone unapiga picha na mtoto wangu, nisikuone unachukua video na mtoto wangu. Hamisa Mobetto anakuambia nilijisikia vibaya sana Aziz Ki alipokuja kunieleza kuhusiana na hilo swala, kwa sababu tunajua DIAMOND alishamkataa mtoto, DIAMOND aliamua kunyamaza, DIAMOND aliamua kupotezea kuhusiana na swala la mtoto. Mimi nimeamua kuendelea na maisha yangu, sasa hivi anaanza kunisumbua sumbua. Mimi nahisi ni wivu tu kwa DIAMOND. DIAMOND mara nyingi sana huwa anapenda anapomwacha mwanamke yani wale maeksi zake wateseke. Sasa alipoona Hamisa amepata bahati, ameolewa kabisa, Aziz Ki amefunga naye ndoa, ametoa mahari, unaomba mahari milioni 30 na pointi huko, kitu ambacho kimemtokea Hamisa, kila mtu ameshangaa mwanaume gani anaweza akamuoa singomaza kama Hamisa na akatoa mahari yote hiyo, lakini ni upendo wa dhati tu ambao Aziz Ki ameweza kuonesha kwa Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi DIAMOND anamuonea wivu tena Hamisa na kuanza kumsumbua sumbua kwamba mimi Nataka kuwa baba wa huyo mtoto kwa sasa hivi, nataka nipate malezi naye, naomba nifanyie hivi nifanyie vile, naomba huyo mtoto unikabidhi, mambo kama hayo. Hamisa Mobetto anashangaa, anaona mbona ni kama vile Diamond amechanganyikiwa, hili swala linaendaje endaje? Nafikia hatua anamtukana mpaka mume wake kwamba asipige naye picha, asichukue naye video. Huwe ni wivu wa namna gani? Inaonyesha wazi kwamba Diamond ni wivu tu unamsumbua na wala hakuna mapenzi ya dhati kwa yule mtoto. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.